Naam, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ambapo kama nilivyokuelezea huwa pia tuna mahojiano ya hapa na pale kuhusiana na matukio au masuala mbalimbali ambayo tunafuatilia yenye uhitaji kwa mwananchi kupata kupewa ufahamu wa kinachoendelea. Hii leo mtazamaji, tutakuwa tunaangazia zaidi masuala ya uchumi katika ukanda wa pwani kupitia kaunti zake na kupitia pia rasilimali zilizoko katika maeneo hayo, vipi zinasaidia kaunti zile na faida yake kurudi katika mfuko wa mwananchi kujiendeleza na pia kuendeleza uchumi wa maeneo haya. Na ninaye hapa afisa mkuu mtendaji wa shirika moja linalojulikana kwa jina la Jumuiya ya Kaunti za Pwani, ambaye pia ni mwanachama ama nitasema ni mwenyekiti katika bodi moja maarufu sana ambayo inaangazia sana masuala ya ruwaza ile ya 2020. Karibu sana Emmanuel Nzai katika studio zetu hapa KTN.
Asante sana. Asante.
Asante sana kwa muda wako na kufika hapa, na tunashukuru sana manake kuna mambo yanayoendelea katika ukanda wa pwani ambao ni muhimu kuyaangazia, hususan kupitia shirika lenu, na ni vipi ile shirika linaleta uwiano na umoja katika hizi kaunti na zote zinaendana pamoja sana katika masuala ya kuleta maendeleo ukanda huu wa pwani. Kwanza kabisa, Jumuiya ya Kaunti za Pwani, hili ni shirika ambalo limekuwepo. Jukumu lake ni nini hasa katika kukuza maeneo yale, kuleta maendeleo na pia kuangazia ni vitu gani ambavyo vinafaa kufuatwa katika ukanda ule wa pwani katika kaunti zote ambazo ziko?
Asante, asante sana Lumanzu, na vizuri kuja tena KTN.
Karibu.
Ni kweli kabisa, jumuiya ya kaunti za Pwani ni ushirikiano wa kaunti sita zile za Pwani. Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River, Lamu na Taita Taveta, ile Coast Province ile ya zamani inaitwa Economic Block hivi sasa, ambayo ilianza mwaka 2015 na wale magavana wa kwanza wale walikuwako.
Ndio. Ndio, ndio. Kwa sisi wenyewe
Na ukweli ni kwamba sisi Pwani ndio ilikuwa ya kwanza kuanzisha hiyo ushirikiano.
kabla ya kwenda sehemu za magharibi mwa Kenya na makanda zingine.
Ni kweli. Sasa hali hapo kuna historia. Mimi ni chairman wa Vision 2030 na mimi ni mkurugenzi wa jumuiya ya kaunti za Pwani, lakini hii story ya jumuiya na story ya economic blocks ambazo ni saba Kenya nzima hivi sasa, ambayo kuna jumuiya ya kaunti za Pwani, Lake Region ikaja, Frontier Counties, Central Region Economic Block, Ma ile ya Wamasai na North Southeastern Kenya ambazo zote zimeshikana, NOREB, North Rift.
Ndio. Ndio. Ya Wamasai.
Kwa hivyo Kenya imegawanyika na hizo economic blocks ambao ni magavana wamekuja pamoja, lakini story yake ilianzia Vision 2030 ambayo mimi nimerudi ni chairman wa Vision 2030 na Vision 2030 nilikuwa pale mwanzo ilipokuwa inaanzwa ile secretariat. Nilikuwa tunafanya kazi na Director General wa kwanza Mugo Kibati na James Mwangi
Wakati wa Rais marehemu Mwai Kibaki.
kabisa.
Ndio.
Tulipoanzisha, ilipozindua 2008, na pia secretariat ikatengenezwa ikapewa jukumu la kwamba litaongoza hii mazungumzo ya Vision 2030 na kuongoza kabisa na ile coordination ambayo itafanyika. Sasa katika ile mwisho wake baada ya constitution kupitishwa, tulikuwa na assignment moja pale ofisini, tukasema sasa hii constitution na Vision 2030.
Ndio.
Constitution ilikuwa ni flagship project ya Vision 2030, lakini hivi sasa kuna serikali 47, itakuwaje hii implementation?
Ndio.
Ndio hapo tukasema kwamba mazungumzo haya ni lazima tuangalie uchumi wa eneo la community na sio kaunti moja moja, kwa sababu project kubwa kubwa kama za LAPSSET haijui counties, inajua tu iko Lamu, lakini inahitaji Tana River, inahitaji nchi nyingine pia.
Maeneo yale. Kweli imeshikana. Ndio. Ndio.
Project kama ya Special Economic Zone ile ya Mombasa, kuna Miritini na kuna ile Dongo Kundu pande ule.
Miritini pale. Ndio, ndio, ndio.
Projects nyingi, nyingi zote ambazo ukizitaja zote kama SGR inapita sasa zile ilikuwa ni national outlook ambayo tunaangalia, na sasa hii kuna county government.
Inaunganisha kaunti kadhaa. Aha.
Kutoka hapo ndio hii ikazinduliwa, na tuna furaha kwamba magavana walionelea kwamba ni muhimu kwamba wafikirie sio boundaries zao zile ambazo zimetengenezwa, lakini community nzima na uchumi wa sehemu moja.
Aha. Katika kufikiria uchumi ule wa sehemu moja na kuunganisha sehemu nyingine, vipi mnashirikisha jumuiya ya kaunti za pwani Na kuimarisha maeneo na pia kuangazia kwamba tunafaidi kwa yale maeneo mengine.
Kabisa. Kama sasa so jumuiya ya kaunti za Pwani tulipokuja na wale magavana tukakaa tukazungumza kwamba okay, sasa kuna unaweza kuiangalia upande mbili. Counties ni serikali na kila serikali inapata bajeti yake, lakini kaunti ya Kilifi kuna uchumi wa uchumi samawati.
Ndio.
Na ile bahari haijui mipaka.
Haina mipaka, haina mipaka.
Ile Sabaki River pia haijui mipaka. Tana River haijui mipaka. River Mwache upande ule haijui mipaka. Wananchi wenyewe hawajui mipaka.
Ndio.
Mtu wa Kilifi anaweza kwenda fanya kazi Kwale, wa Kwale akaja upande huu. Sasa wakasema kwamba okay, sasa tushirikiane vipi? Kwa hivyo tulikuja na sehemu nne za kushirikiana. Kwanza wale political leaders ambao ni coordination, ambayo wanaweza kuwa coordinated, magavana sita wanaweza kukaa na mawaziri wao wakakubaliana mambo kisiasa, wakakubaliana mambo ya kiuchumi, wakaendelea.
Ndio.
Sasa hiyo inaendelea naye chairman kwa sasa ni chairman Gideon Mung'aro yule wa gavana wa Kilifi.
Ndio. Gavana wa Kilifi.
Hiyo ni moja coordination. Ya pili ilikuwa ni policies. Kila county ina CIDP, the County Integrated Development Plan, ambayo ina mipangilio yake. Hizi zinaweza kuunganishwa vipi? Maanake hapo ndio bajeti inakuja. Zinaweza kuunganishwa vipi ya kwamba ile policy ya Kilifi na Mombasa inaweza kuzungumza ya kwamba watu wakiwa wanasafiri upande huu wote wanasafiri na wote hakuna ushuru ambao labda unakosea mwingine, na wote wanafikiria pamoja.
Ndio.
Ya tatu ilikuwa ni promotion. Sisi tuna tourism kule, tuna investments ambazo zinatakana.
Ndio.
Ni vizuri na rahisi kuuza pwani nzima kuliko kuuza Kilifi peke yake. Na wawekezaji huwa wanapenda hivyo. Wanapenda wakija pale ni umpatie kwamba yeye anachagua
Anachotaka.
anachotaka katika ile mfuo wa bahari wote.
Aha.
Na ni vizuri kama wewe kama utakosa Kilifi basi Kwale ikipata ni vizuri. Ya mwisho kabisa ni uwekezaji, ya kwamba je, tunawezaje kushirikiana pamoja magavana wao wanaweza kuzungumza na sauti moja, walete wawekezaji na walete pia support.
Ndio. Aha.
Na hiyo imefanyika vizuri sana katika hii miaka 5 iliyopita.
Ambayo imepita.
Naam.
Tuje kwenye biashara. Vipi unaainisha ama kulainisha matozo yale ambayo yanatozwa? Kwa mfano, umetaja kwamba hizi ni kaunti ambazo zina share resources. Tuje kwenye biashara, iwapo labda na biashara yangu mimi niko Taita Taveta nataka niifikishe mpaka Lamu kule, na kuna mipaka, ukifika mahali fulani kuna ile sesi unafaa kulipa kabla uingie, na kaunti kama hizo. Vipi mumeleta usawa katika kuhakikisha kwamba mfanyibiashara anafaidi na pia kaunti inafaidi kutokamana na biashara ambazo zilizoko katika maeneo yale ili kukuza uchumi?
Katika hii miaka hii iliyopita imekuwa ngumu sana kufikia hapo kwa sababu kila county inatafuta mapato.
Ndio.
Na miaka 10 hii iliyopita imekuwa ni chanzo. Mazungumzo hayo kwa sasa yanaendelea na ameanza na kama ile county revenue allocations ambazo counties magavana tulikaa pamoja nao. Kwa mara ya kwanza walienda kwa county revenue allocation magavana wote sita, wakazungumza msimamo wao, wakasema kwamba okay, tumesikia hii miaka 10 tumeendelea hivi, lakini tunataka ABCD.
Ndio.
Sasa hii mazungumzo ambayo yako hivi sasa, na hata haya mazungumzo yataanza tarehe 29 mwezi huu huu baada ya hii conference yetu ya sita ambayo inafanyika Voi, Taita Taveta, ya JABEC, Jumuiya Agribusiness na Blue Economy Investment Conference.
Ndio.
Baada ya kumalizika, magavana wanakaa na wanaanza kuzungumza sasa mambo yao ambayo ni mambo ya SES na ushirikiano wa kaunti kuhusu mambo ya makazi ya vijana na ushirikiano zaidi ya magavana katika kuanzia mwaka ujao.
Sasa kumaanisha kwamba bado kuna tofauti hapa.
Bado kuna tofauti, na tofauti zinatokana na nini? Policies. Kama tujavyo sera ziko tofauti na katiba iko wazi kabisa kwamba we gavana ile pesa uko nayo ni ya kaunti yako.
Ndio. Sera ziko tofauti za kila kaunti.
Na hiyo ndio sheria. County Assembly inatetea kaunti yake.
Ndio.
Sasa hiyo nafikiria ilikuwa kwanza nieleweke kabisa, na nafikiria sasa hii wameelewa elewa.
Ambao sasa mazungumzo yanaweza kufanyika sasa ya hizi sera na tuangalie hizi policy za Mombasa, na nitakwambia hawa kama mawakili wa hizi counties na mawaziri wa planning na economic tumekuwa tukizungumza nao kwa muda mrefu ya kwamba sasa wanaelewa ni nini ambao wanaweza kufanya ili tu kuboresha uchumi na ya hasa wafanyabiashara wa hili jimbo nzima.
Nitabakia kwenye swala la uchumi, tutakwenda kwenye pumziko fupi, lakini turudi tuendelee. Kabla ya kwenda kwenye pumziko, Pwani ina rasilimali zake, kuna madini kule.
Naam.
Ukiangalia pia kuna sehemu ambazo unakuta za chimbwa ili kuweza kupata baadhi ya vifaa ama vitu ambavyo vinavyotumika kutengeneza vifaa vingine kama saruji na kadhalika, na madini pia haina mipaka. Vipi hapa mmeingilianaje kuhakikisha kwamba kila kaunti inanufaika kulingana na uwezo ulionao hivi sasa?
Hivi sasa, na hii ni mazungumzo ambayo imekuwa ikiendelea hasa na waziri mpya huyu ambaye amekuja, Hassan Joho, ambaye ndio
Hassan Joho nimemwona siku za nyuma kidogo amekuwa sana katika maeneo yale.
ni kweli amekuwa huko na tulikuwa sote Kwale. Wajua mwekezaji mkubwa aliyekuja katika hii upande wa madini ni Base Titanium ambayo imekuwa pale Kwale, na imekuwa hapo sahihi inafunga ile mradi, manake wamemaliza ile kazi.
Ndio.
Kutoka hapo wanaendelea kwingine. Sasa tulienda pale kujifundisha ni nini katika huyu mwekezaji mkubwa kabisa ambaye amekuja kwenye madini, ni masomo gani tunaweza kujifundisha na tunaweza utaratibu gani tunaweza kuweka sasa ya wawekezaji wengi kuja, na pia wale ambao wanaitwa artisanal miners wao pia wanaweza kufaidika na value chain ambayo value addition hiyo ambayo unazungumza.
Ndio.
Sasa ukweli ni kwamba kufikia sasa na counties pia wamejifundisha mengi. Ilikuwa ni experts wao watakuja na wamejipanga panga hivi sasa ya kwamba at least wale artisanal miners na rasilimali zile ziko hasa za madini. Taita Taveta ina madini mengi na wengi ambao wanahusika pale katika ile uchumi ni artisanal.
Ndio.
Kuna wawekezaji wengi sahihi ambao kama Devki ambaye ameenda pale ambao wanatengeneza vyuma na kile sehemu ya Samburu.
Sehemu ya Samburu pale kama sijakosea. Ndio, ndio.
Sasa tunaona namna kutoka Base Titanium sahihi Devki wamekuja.
Devki ameingia.
Kuna wawekezaji wengine sahihi ambao kama Base Titanium najua wanafanya explorations kwingine kama Tana River na Lamu. Sasa sana ni wawekezaji wakubwa, maanake madini yanataka ujuzi, madini yanataka soko ambalo liko tayari.
Ndio. Liko tayari. Yeah.
Madini yanataka hii value addition ya kwamba hatupeleki mchanga na madini kule, tunatengeneza pete zetu wenyewe hapa na vyuma vyetu wenyewe.
Ndio, ndio.
Sasa ni muhimu katika mazungumzo yao kwamba tuwe tunaweza kuangalia hii sekta, lakini tunaangalia wawekezaji ambao wanaweza kuja na serikali pia inaweza kuingia kuboresha wale wachimbaji madini wadogo wadogo.
Hawa wachimbaji madini tunaozungumzia, kuna taarifa tumefanya awali kuhusiana na baadhi ya wachimba madini walioko Taita Taveta. Hivi sasa umetaja kwamba kuna uvumbuzi unaendelea, exploration katika baadhi ya maeneo Tana River na kadhalika. Je, tunamfikia mwananchi wa chini vipi hapa pia kuhakikisha kwamba huyu mkazi kutoka maeneo yale ya mashinani anafaidi kupitia rasilimali ile?
Hiyo ni mazungumzo makubwa ambayo tutakuwa nayo, na kama nilivyosema awali, hii tarehe 27, 28 na 29 tutakuwa pale Voi tunafanya jumuiya ya Agribusiness na Blue Economy Investment Conference, lakini na hiyo ni ya sita ambayo tunafanya sasa.
Ndio.
Tutaangazia sana kuhusu hawa wachimbaji madini wadogo wadogo. Taita Taveta kuna madini mengi ambayo na pale kuna ile geo center ambayo iko pale ambayo iliwekwa na serikali.
Ndio.
Kuna Taita Taveta University ambayo iko hapa ambayo imekuwa ikiangalia sana hiyo mambo ya value addition. Sasa njia ambayo wananchi wanaweza kufaidika ni vile vile tu madogo madogo. Hii ni chuma.
Ndio.
Chuma, je, unaweza kutengeneza pete? Chuma, je, unaweza kutengeneza maridadi maridadi fulani ukaitengeneza kwa market ukaenda ukaiuza. Sasa hapo ndio sisi tunaangazia sana ya value addition ambayo tunaweza kuifanya wenyewe hapa hapa Taita Taveta na hata kwingineko. Sio Taita Taveta, kuna gold pia inatengenezwa upande huu mwingine, sehemu za magharibi mwa Kenya.
Sehemu za magharibi mwa Kenya kule, sehemu za Kama sijakosea, mpakani mwa Kenya na Busia na sehemu hata za Migori pia kule.
Busia, Migori, yes.
Aha. Vyema kabisa mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa zetu za Yanayojiri, ambapo leo tunaangazia masuala ya pwani hapa, tukiangazia zile kaunti zote sita zilizoko na kupitia shirika hili ambalo limekuwa tangu mwaka 2015 pale mpaka saa hizi limekuwa likiangazia zaidi masuala ya wapwani wenyewe, rasilimali zao, kuimarisha biashara, swala ambalo linapelekea uchumi katika maeneo yale kuimarika. Je, kuna faida gani? Changamoto ni zipi? Tunakwenda kwenye pumziko, lakini tutakaporejea sasa tutakuwa tunaangazia zaidi vile vinavyoitwa kwamba ni kama vinachochea uchumi katika maeneo yale kupitia rasilimali. Hapa tunazungumzia swala la kilimo, hali iko vipi? Je, kuna uwezekano wa kuongeza thamani na kutoa mazao ambayo yatakuwa yanaingia katika soko kwa haraka na kuuzwa? Kuna utalii, ametaja swala la uchumi samawati pale. Haya pia ni baadhi ya mambo ambayo tutakayoangazia, lakini cha msingi pia ni miundombinu ambayo iliyoko pale. Hapa tukiangazia mradi ule wa LAPSSET, namna ambavyo ukanda wa pwani sehemu ya kaskazini unanufaika vipi na miradi kama hii ambayo inafungamana sana na ile ruwaza 2030 ama Vision 2030. Usiende mbali, tutarudi baada ya pumziko fupi tu, tuendelee na mahojiano, alafu baadaye taarifa zaidi tutakuarifu. Endelea kuwa nasi.